Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Naam, leo ndugu zangu katika imani nimeandaa nasaha fupi inayohusiana na min huquqil ibni ala abihi, miongoni mwa haki za baba kwa mtoto wake. Haki hizo mojawapo inaitwa tasmiyatul maulud wal kunyatu tayyiba, kumuita mtoto jina lililokuwa zuri na kumuita kunya iliyokuwa mzuri. Wanasema wanawachuoni rahimahumullah, inna min huquqil ibni ala abihi an yuhsina ismahu, miongoni mwa haki za baba kwa mtoto wake an yuhsina ismahu, ni kumuita jina lililokuwa zuri. Fa fil hadithi inda Abi Daud, na kutoka hapo katika hadithi ya Abi Daud inasema innakum tud'auna yawmal qiyama bi asma'ikum wa asma'i abaikum, hakika yenu nyinyi mtaitwa siku ya kiyama kwa majina yenu na majina ya baba zenu. Fa ahsinu asma'akum, basi yafanyeni uzuri majina yenu, yafanyeni majina yenu kuwa mazuri. Kwa maana kila siku, kwa maana tutakavyokuwa tunaitwa siku ya kiyama sisi, kila mtu atajisikia fahari kuitwa jina zuri mbele ya kaumu mbalimbali, mbele za watu mbalimbali siku ya kiyama. Inapendeza kuitwa jina lilokuwa zuri. Wa Aisha radhiyallahu anha, na imepokea kutoka kwa mama Aisha radhiallahu Allah zimwendee juu yake, anasema mama Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yakhiru al-ismi al-qabihi, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayabadilisha majina mabovu. Alipokuwa anaona mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu majina mabovu, alikuwa anayabadilisha majina mabovu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii mpokelewa na al-Imamu Tirmidhi. Fabadala ismu Abi Bakari bin Abdul Kaaba, na alilibadilisha jina la Abi Bakari bin Abdul Kaaba ila Abdullah, na kumuita jina la Abdullahi. Wa kana ismu Abdurrahman bin Auf, na alikuwa Abdurrahman bin Auf kabla hajaitwa jina hilo alikuwa anaitwa Abdul Kaaba, alikuwa anaitwa Abdul Kaaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha akamsema fasmahu Abdurrahman, akamuita jina la Abdurrahman. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujifunze kuwaita watoto majina yaliyokuwa mazuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahabba asma'ikum ila Allah, hakika majina yanayopendeza kwenu majina kwenu nyinyi yanayopendeza kwa Allah tabaraka wa taala, Abdullahi wa Abdurrahman. Hayo ndio majina ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda. Lakini katika hadithi nyingine Mtume anasema tuwaite watoto wetu biasma'il anbiyai, tuwaite majina ya manabii na mitume mbalimbali. Hiyo itatusaidia sisi katika kutengeneza mazingira mazuri kwa mtoto. Hivyo basi wanakataza ahlul ilmi kufuatia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwaite watoto wetu majina yaliyokuwa mazuri, kwa sababu anasema Ibn Battah fihi anna al-amru, hakika jambo hili ni amri bitahsin al-asma'i, kumuita majina mazuri, kuwaita majina mazuri watoto, wa bitakhyiri al-ismi ila ahsan, na kubadilisha majina yaliyokuwa mabovu na kuwaita majina yaliyokuwa mazuri. Kitendo hiki cha kubadilisha majina mabovu na kumuita mtoto jina zuri, laisa ala alwujubi, jambo hili sio farazi, sio lazima, sio wajibu kumbadilisha mtoto kumuita jina jingine, bal istihbabi dhalika, bali yatakikana au bali yahitajika watoto kubadilisha majina yao. Wakadhalika alasma'i allati fiha tuzakki an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutokana na hapo tunaona majina ambayo ameyabadilisha kutoka katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu zimwendee juu yake, anasema anna Zainab kana ismuha Barra. Zainab kabla ya kuita Zainab alikuwa anaitwa jina la Barra. Fakila tuzaki nafsaha, pakasemwa kuwa anajitakasa au amejitakasa nafsi yake. Fasmaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab, Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuita jina la Zainab. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hivyo hadithi mpokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Hivyo yatakikana sisi tuwabadilishe majina mabovu watoto wetu. Wadhakara Ibnul Qayyim rahimahullah, na akalitaja jambo hilo Ibnul Qayyim rahimahullahu taala, anna lil asmaa ta'thira, hakika ya majina yana athari kubwa. Kwa hiyo mtoto unavyomwita jina bovu linampelekea yeye awe na tabia mbovu, inatengeneza tabia katika mwili wake. Utakavyomwita mtoto wako jina zuri litatengeneza tabia mzuri katika mwili wa mtoto wako, pamoja na tabia na mwenendo atakaoishi nao katika familia yako, katika jamii, na hata siku ya mwisho akifufuliwa siku ya Kiyama na Allah tabaraka wa taala, atakuwa ni binadamu aliyekuwa safi. Natak bihadha alqadri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.